Na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na wandani wake wametangaza kwamba hawatashiriki mkataba wowote wa kabla ya uchaguzi utakaopuuza Kongamano la Kitaifa la Wajumbe wa ODM. Akihutubia msururu wa mikutano Magharibi mwa Kenya Jumapili, Sifuna alisema ODM na UDA lazima zitekeleze kikamilifu ajenda 10 kama ilivyoidhinishwa na ripoti ya NADCO. Huyu hapa Wycliffe Okech na taarifa kamili.
Vile wanavyosema kuhusiana vile serikali ya Kenya inavyojiendesha wakati huu. We come here today to invoke the spirit of Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa mwanasiasa shupavu.
Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama Busia nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate.
Jambo la kwanza, sisi sote na marafiki wengine tunayo hapa, lakini sasa sisi sote ni watu wa ODM, watu wa chama wa ODM. Nione, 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 nione. Na tunasema kwamba hakuna mtu anaweza kuvunja chama cha ODM. Wangapi Busia wanasema hatuvunji chama cha ODM?